Jamani, kama haijakukuta usiseme haijatokea. Huyu dada anaomba ushauri jamani. Huyu dada anasema yeye mambo yake ni mambo ya kimjini mjini, mambo ya sapa, mambo ya anajiuza in short, unaelewa vizuri. Sasa anakwambia yeye alikuwa anajiuza, sio anajiuza, maana sasa hivi hata akitaka kujiuza mteja hawezi pata. Anakwambia hivi, kuna siku moja wakati yupo mawindoni hapo anapowindia wateja, akaja mkaka bonge la bwana handsome, mwenye anaonekana mtu mwenye pesa zake, akaja na gari yake na alimfuata direct, yani kama alimuona, yani amemfuata kama mtu anayemjua. Kufika akamwambia twende tuondoke, shilingi ngapi? Huyu kaka akamwambia usijali, yani masuala ya hela kwangu usijali, yani haina shida. Akatoka akaondoka naye. Kufika kaingia kwenye bonge la mjengo, sijui unanielewa vizuri, kaingia kwenye bonge la mjengo. Kufika akapewa vinywaji, akaulizwa kama ana njaa, akapewa chakula hivyo. Alipopewa chakula akala, sasa wakalala, wakafanya walioyafanya. Anakwambia kesho yake asubuhi alivyolala anaamka kesho yake asubuhi chini kuna muuma vibaya mno. Sijui unanielewa vizuri. Kuna uma kama sijui kaingiziwa visu, kama kaingiziwa machupa, kuna uma anatoka damu. Kuamka akakuta yule kaka hayupo. Akaona nguo zake ziko hapo, akavaa akatoka akaondoka. Alipotoka mle ndani, wakati anatoka mle ndani getini, anaona kabisa anatembea, watu wanamshangaa. Like alipotokea hapo getini watu wanamshangaa, unaelewa vizuri, watu wakawa wanamshangaa. Akawa anajiuliza au kuna mtu nimeongozana naye? La haula, anageuka nyuma, ni makaburi. Yaani anageuka nyuma anaona makaburi. Ile nyumba alotoka sijui nini hakuna, ni makaburini, yuko makaburini. Dada kaogopa, akaanza kutoka anatetemeka, watu wanamshangaa. Wanamuuliza huko makaburini umetoka kufanya nini? Maana anatoka katikati ya makaburi na itiki walikuwa wanashangaa kwa sababu kulikuwa hamna, yani wanashangaa katokea wapi. Unaelewa vizuri? Dada ndio kutoka anaenda nyumbani, kama huko chini kuna uma, kuna waka moto, anatoka mavitu, anatoka damu, sijui unanielewa vizuri? Anakwambia kuanzia hapo akaanza kupata matatizo moja baada ya jingine. Ameuza mpaka nguo, sijui unanielewa vizuri. Ameuza simu, ameuza nguo, ameuza vitu vyake vyote. Maana mara leo baba kaumwa, mara kesho mama kameza panga, mara kesho mdogo wake jembe limemdondokea kichwani, mara sijui kitu gani kitu gani, sijui unanielewa vizuri. Yani ni matatizo juu ya matatizo, haelewi. Hapo yenyewe anakwambia yupo kwa rafiki yake, lakini anakwambia anajua kabisa kwamba rafiki yake kashamchoka, anashindwa tu kumfukuza kumwambia ondoka. Maana huyu ananiambia huyu rafiki yake ndio aliopa namba yangu, kwamba amempa namba yake, amwambia dada huwa anasaidiaga watu, anapiga stories za watu, watu wanapewa msaada, ndio ananiambia dada, naomba unisaidie, naomba unipostie, niombee tu msaada, nitakapopata msaada. Maana mpaka leo bado anableed, anatoka damu na mavitu vitu kama yameoza huko chini, sijui unanielewa vizuri. Ni miezi 6 tangu hicho kitu kimtokee, mpaka leo ana shida. Na anakwambia sio kwamba eti alikuwa kalewa, kwamba eti alishindwa kuona alipoenda, kwamba eti ameenda kulala kama makaburini akiwa amelewa. Hapana, anakwambia yani ameondoka pale alikuwa mzima, hiyo pombe aliinywea ndani. Sasa sijui kwamba huyo mwanaume alienda akamtupa makaburini, sijui. Jamani, anaomba msaada, sijui unanielewa vizuri. Wadada jamani, mnaofanya haya mambo jamani, kuweni makini. Mshaurini huyu dada jamani.